Naitwa Harris Kapiga na karibu kwenye YouTube channel ya kwangu Harris Kapiga. Kama hujaolewa, wewe ni binti na haujaolewa, zingatia vitu vifuatavyo. Sawa, kama wewe ni msichana, wewe ni mdada, hujaolewa, zingatia vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, Mungu aliyekuumba wewe ndo anayejua ni nani ataweza kukufaa uweze kuishi na yeye muda wote kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa, mara nyingi mabinti wengi wanaangalia vya hapa sana, lakini waga waangalii vya rohoni sana. Na mimi siwalaumu kwa nini wanaangaliaga vya mwilini sana, kwa sababu wako mwilini, na wewe uenda unaangalia vya mwilini kwa sababu uko mwilini, lakini kwa mtu ambaye yuko rohoni anaangalia vya rohoni. Na ulimwengu wa roho upo kabisa kabisa. Nishatoa mfano nikasema, ukitaka kujua kama kuna ulimwengu tofauti tofauti, unapokuwa umelala. Ukiwa umelala unaweza ukawa unaota. Unaota huku umelala, lakini unaweza ukaona unakimbia, unaota unaona moto, unaota unaona watu, mnaongea na watu, mnasafiri mnatoka sehemu fulani au mnakimbia hivyo. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna ulimwengu mwingine wa vitu vingine ambavyo vinaendelea, hata kama wewe kwa unaonekana umelala, lakini kwa hiyo hata ulimwengu wa roho upo kabisa. Vitu vinafanya kazi kama kawaida katika ulimwengu. Sasa kama wewe unataka kuolewa, ni msichana, lazima uwe rohoni. Unakuwaje rohoni? Mungu si alikuumba wewe na anakujua na anajua kesho yako na mwisho wako ukoje. Kwa hiyo ni bora kumshirikisha Mungu sana kwenye ishu yako ya kutaka kuolewa. Ngoma inakuja hapa. Kama huwezi kumshirikisha Mungu, ina maana uhusiano wako na Mungu ukoje. Sasa kama hauna uhusiano mzuri na Mungu, Mungu unajua waga ana neema zake kubwa, lakini tunapokuwa tumeongeza spidi kidogo anatusaidia, alafu tunaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja, zingatia hiki, tafute Mungu sana juu ya mume wako mtarajiwa, ili uepukane na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kuja kukuumiza. Na wakati mwingine ukiwa uko vizuri unamwambia Mungu, Mungu mwambie mapema tu, Mungu naomba unisaidie nipate mtu wa sawa, Mungu nisaidie nipate mtu wa sawa. Lakini wakati huo sasa unaomba Mungu akupatie mtu wa sawa, na wewe mwenyewe uwe sawa pia na Mungu wa kwako, ili Mungu aweze kuongea nawe vizuri sana. Anaweza kaja mtu mwingine ambaye kiukweli ukimwangalia hivi unaona kama hajai, haeleweki. Hasa hapo ndo utakuwa uko mwilini. Kwa wale watu wa rohoni wanaangalia, je, moyo wangu unasemaje? Mungu anasemaje juu yake? Unaweza kweli ukamuona leo ukaona kwamba mbona kama sie, lakini kumbe miaka 10 20 akawa ni mtu wa sawa sana kwako. Jambo hili lizingatie sana wewe msichana ambaye hujaolewa, kwamba mume wako anatoka kwa Mungu. Msihi Mungu sana akutanishe na mtu wa sawa ili uje ufurahie maisha yako mengine ya baadaye. Jambo la pili, usitake sana mashauri kwa watu sana, kwa sababu wewe ambaye atakayekuwa ndio utaishi na wewe, hataishi na watu. Watu ni wazuri fine, wanaweza wakakushirikisha ukawaambia, lakini kikubwa ni kwamba wewe nafsi yako inasemaje juu ya mtu husika. Hata kama watu wengine wanaona kwamba haifai, basi wewe, mimi nafikiri kwa sababu mwenyewe unajua mtu unayemtaka na amani yako moyoni, sikiliza moyo wako unasemaje juu ya mume wako mtarajiwa, ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri zaidi. Unaweza ukawashirikisha watu wakakuambia mitazamo yao na ushauri wao, lakini kimsingi wewe ndio utaishi na huyo mtu. Umenisikia binti yangu, wewe ndio utakaishi na huyo mtu. Kwa hiyo ni bora usikie wewe ndani. Wale wengine sawa, wanaweza wakakwambia, lakini hawezi kuishi na huyo mtu. Lakini wewe ndio ambaye you feel. Kwa hiyo sikiliza sauti yako ya moyoni, na Mungu mwambie akusaidie ili mambo ya mazuri zaidi. Umeelewa msichana ambaye unataka kuolewa? Mume wako mtarajiwa yuko kwenye mikono yako katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukamvuta kwa maombi na sadaka kwa Mungu wako akupe kitu ambacho unakitaka. Vya huku huku. Asante sana.